Huko Marekani, uko mwanamuziki Cardi B ambaye alikuwa ameolewa na mwanamuziki mwingine ambaye anaitwa Offset. Sasa hivi wameachana, walitangaza kwamba wameachana, lakini bado hawajapeana talaka. Lakini sasa weekend hii huyu mume wake Offset wakati anasherehekea birthday yake alikuwa ameomba wish moja tu kwamba mke wake amsamee na amkubali waendelee walee mtoto wao, na mtoto mmoja ambaye anaitwa Kulture. Sasa basi ikaona hiyo haitoshi, akaamua kumfuata hadi kwenye stage wakati Cardi B ana perform kwenda kumuomba msamaha pale, yani anaomba msamaha warudiane, waendeleze familia yao. Sitauliza jamani, kuomba msamaha peke yake, kwa sababu mpaka sasa hivi hawajasema ni kitu gani ambacho amefanya, lakini tuhuma zinasema kwamba inawezekana Offset alimsaliti na wanawake kadhaa wakati wa ndoa yao hiyo. Kwa hiyo Cardi kachoka akasema enough is enough, sitaki tena, naomba tuachane. Sasa Offset yuko kwenye promotion ya kuomba msamaha sasa hivi, yani anaomba online, anaomba kila sehemu. Kuomba msamaha peke yake ukiwa umemkosea mtu inatosha?
Haitoshi, haitoshi bwana wewe.
Inatosha.
Kwa sababu gani?
Skola anasema inatosha, au anasema haitoshi?
Ngoja nikueleze kitu gani kwa sababu haitoshi. Msamaha bwana, it comes with a meaning. Wewe unaweza kuja kila siku unaambia, "Ah, sorry bwana, ah, so, unaharibu, sorry sorry," lakini haujifunzi from your mistakes. Kosa lile lile kila siku. Sasa sometimes mtu anabidi akuache pending kidogo, akuache uhangaike, uneng'eneke, then ukishajua kwamba ukirealize kwamba hili kosa kweli ni kosa baya na sitotenda tena, kwamba hautoendelea na ile tabia, wewe kila siku unadokoa nyama, unakuta, nasema tu for instance, unakuta unadokoa sorry bana, sorry, sorry.
Yes.
So every time you say sorry, mtu ile it doesn't, you don't mean it, kwa sababu at the end of the day saizi story yako itakuwa ndo the cry of wolf. Unalilia wolf kaja, siku hiyo wolf anaokuja amna mtu. Kwa hiyo mtu
Wolf ndo nini bwana? Na wewe mtuambie vitu tunaelewa ndo nini sasa hapo. Wolf kaja,
Siwe wolf,
auelewi cry of wolf, eh?
sijaelewa cry of wolf ndo nini?
siwe wolf kaja nini?
Cry of wolf.
Yani, anyway, that's a long story for another day. But what I'm trying to say is, yani kila saa mtu yani ukienda na kosa lile lile alafu haujirekebishi, yani kujirekebisha kwanza, onyesha kwamba umejirekebisha.
Yeah.
Hata usiombe msamaha, wewe onyesha tu kwamba unarekebisha. Kuna kitu fulani hivi mimi na wewe tunafanya boke, lakini you can see that somebody is trying, I'm trying my best to do something to nifike pale napotaka kufanya nini kufika. Mimi na wewe tumeongea na unaona effort ambayo naitengeneza. Sasa nikija kukwambia sorry kwamba nimefanya hivi na hivi na hivi, nime go back, hata wewe unaweza kusema, "Ah, kweli kidogo aliteleza, lakini recently alikuwa anajaribu kufanya nini, sio kila siku anaenda hivi anafanya hivi," umeelewa eh?
Yes.
So things like that. Lakini wewe ukikaa tu unasema sorry kila siku, sorry doesn't help. Do something about it, change the situation, badilisha situation iliyokuwa nayo, then hapo ndo unaweza kusema sorry. Lakini sorry hivi hivi mwana, ah.
Skola wako anasema kwamba msamaha peke yake unatosha.
Unatosha yani kabisa kabisa, na hakuna kitu kibaya kama kumbeba mtu ambaye amekukosea. Mimi wakati mmoja nishawapa story, mimi niliwahi kumbeba kakaangu for almost zaidi ya miaka 2 ama miaka 3, tangu mwaka 2014 mpaka mwaka 2010 na tangu mwaka 2013 mpaka mwaka 2016, wakati wa msiba wa bibi yangu, ndio siku ambayo nilitua kile kitu. Nilikuwa na mzigo mzito. Si mimi nimekosa, ni mtu kanikosea, umeshanielewa. Nilikuwa na mzigo mzito, yani nikisikia taarifa zake yani naumia, nakasirika, nachukia, you see. Lakini nakumbuka kwenye ule msiba aliponiomba msamaha. Mimi ni mtu akiniombaga, mimi ukinikoseaga, niombe msamaha, usiniombe msamaha, lakini nakupotezea. That's why mimi siogopagi ku lose marafiki, siogopagi ku lose what. As long as nishakugundua umenikosea kikubwa, afu hutaki kugundua kama umenikosea, mimi nakupotezea, maisha yangu yanaendelea, nakuwa fresh,
Yeah.
Fair enough.
nakuwa na amani na kila kitu. That's how I am. Sasa aliponiomba msamaha alimaanisha mbele ya wazee, lakini mwanzo mimi nilikuwa nakomaa, sitaki. Mimi nikamwambia mzee, mimi sitaki, yani kaka zangu niambia mimi sitaki, baba zangu wakubwa, shangazi zangu niambia I don't care who you are, sijali mna umri gani. Umesha nikamwambia mimi sikubali, sitaki kabisa. Lakini unajua ile mtu anapokukosea unavyonungunika, mimi na mdomo fulani, yani kuna baadhi ya vitu mimi nikisema kitu kinaweza kumtokea mtu. So mimi nikanungunika kwa sababu alinitukana kwa sababu ya mwanamke wake, anaenda kumwambia vitu ambavyo havikuwa hivyo, you see. Nikamwambia kama kweli nimemfanyia wifi yangu hivi, basi mtaendelea kuwa pamoja, lakini kama sijai kufanya hamtafika mpaka kesho wako pamoja, you see. Mpaka baba akaniambia no, umeongea hivyo, mdomo wako umekuwa mbaya na nini, lakini alivyorudi kuja kuniomba msamaha kashapitia vitu vingi kwa sababu ya kile alichonikosea, umeelewa? Amemaanisha, kanipigia magoti, dadangu nisamee. Unaachia inaenda, because tunaambiwa samee mara 7 70, na hakuna mtu anayeumia boke kama mtu anayembeba mtu aliyekukosea.
That's true.